Kipindi cha kwanza kwa jinsi ulikuwa ukiangalia, ukiwa mshabiki unafurahia kwa sababu Simba ilikuwa wave after wave, yani shambulizi baada ya shambulizi, lakini kuna muda ulikuwa unaona kama kuna control haipo, yani hakuwepo na ile control. Sasa tunataka control hii mechi, kila kitu kifanyike in a calm way, kwa utulivu, kwa sababu tuko nyumbani. Hawa jamaa leo kama ndo Job angetuambia ni boxing, hawa leo wamekuja tu kudefend tu. Kwa sisi tuchague wapi, tunapiga kwenye mbavu kwanza, hapa kati au right wapi tu, sisi tuchague sisi. Lakini kwa bahati mbaya sasa kipindi cha kwanza nao Simba wakawa wanaenda na mudi ile ile ya USGN kwamba wanafungika, basi tufanye haraka haraka tufunge, calm down kwanza. Kwa Morrison kuna muda anafanya vitu vizuri, akiingia ndani ya penalty box maamuzi sio sahihi. Sakho ambaye kuna muda huwa watu ndio wanatarajia ni mtulivu, naye alikuwa amekosa ule utulivu, kwa kila kitu kilikosa utulivu. Nafikiri kwenye vyumba vya kubadilishia nguo Pablo ni kama vile alimshika hata mchezaji mmoja mmoja, tunashinda hii mechi, tunahitaji hata goli moja tu basi, kwa haina haja ya kuharakisha, calm down.
Kwa sababu wakati huo walikuwa wanaongoza kwa shot on target, lakini zilikuwa hazijalenga lango.
Yes.
We can imagine mpaka kwenye box, yeah.
Azee, yani kwamba mpaka kwenye box, yani una create chance, chances zingine the very easy chances wanazicreate mpaka unaona hawa jamaa leo wamekuja kudefend USGN au wamekuja vipi. Kwa hiyo sio shida ya Simba, ni nyie wenyewe kama mdefend vizuri, sisi inabidi tufunge. Lakini usipofunga pia hata USGN wanaona sio shida yetu, sisi tuko hapa kufungwa, nyinyi hamfungi. Nafikiri kipindi cha pili ndo utulivu ukaanza, spaces zilivyokuwa zinafunguka, jinsi gani Simba walikuwa wanashambulia nafasi zilizokuwa wazi. Nafikiri hili ni somo ambalo binafsi mimi katika magoli yote manne nimelipenda sana goli la Kanouté, na kuna sababu za msingi. Ni kwa sababu ni mara chache sana kuona viungo wanaocheza katika ligi yetu ya NBC kufanya kitu kama kile. Ukipata kiungo ambaye anaweza akafanya jambo kama alilofanya Kanouté, nitalielezea. Guarantee Ahmed, unaweza ukafunga magoli si chini ya 6 kwenye msimu ukifanya kama alichokifanya Kanouté. Nini alichokifanya? Wakati mpira unaenda kwa Morrison, kabla hujafika kwa Morrison, Kanouté alishaanza kufanya movement bila kuwa na mpira, kukimbia mbele, fanya forward movement, kukimbia mbele. Mimi kama ni kiungo wa timu pinzani, tuko wawili. Kiungo ambaye kwa mfano mimi ni kiungo wa USGN, nikimwona kiungo wa Simba ambaye anakimbia nyuma yangu nitachukia, kwa sababu siwezi kumuona, sina macho kisogoni. Akiwa mbele yangu hapa tucheze hata siku mbili mfululizo, no problem, ninakuona hapa. Ukipata mpira nakuja kugonga mpira unaondoka. Lakini ukiwa unakimbia nyuma yangu bila mpira, kwa sababu mimi macho yangu lazima yawe kwenye mpira. Kwa wakati mpira unahama kwenda kwa Morrison, viungo wale USGN macho yao yako kwa Morrison. Kwa ni ngumu kumuona tena Kanouté. Kwa ukifanya ile movement ni deadly movement, unamaliza.
Umemaliza.
Kwa alivyofanya movement nyuma ya safu ya kiungo ya USGN pale, kwangu mimi ndio ilikuwa bingo.
Sawa, ilikuwa bingo.
Bingo.
Sports Arena.